Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala khairi wuldi Adnan sayyidina wa habibina wa azimina mustafana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam khairi al-insi wal jan. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa fiqhan fi ad-din walhiqna bis-salihin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban, tunapomzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamzungumza yule ambaye kwamba ulamai wetu wa ahli sunnah wal jamaa wanasema wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna famil ani shiqaqi. Haya ni maneno ya al-Imam Ibrahim al-Laqani katika Jawharatu Tauhid, anasema wa afdalul khalqi ala al-itlaqi, na kiumbe bora zaidi. Wakati tunapozungumza kwa kukata nani kiumbe bora zaidi, nabiyuna ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Famila ani shiqaqi, toka katika ushindani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni bora kuliko arshi, ni bora kuliko kursi, ni bora kuliko kiumbe chochote unachokijua wewe katika hunu ulimwengu. Na ule udongo ambapo kwamba amezikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio udongo bora zaidi katika huu mgongo wa ardhi. Na ukitaka kujua ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Al-Qur'an Al-Karim, nitakupigia mfano mmoja tu ambao kwamba utatubainishia utofauti wa Mtume Muhammad na mitume wengine. Yaani kuna mitume wengine alafu kuna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye ana nafasi yake peke yake. Angalia katika Al-Qur'an Al-Karim, katika surati Taha, Mwenyezi Mungu alipokuwa akimzungumzia Nabii Allah Musa alayhi salam katika mitume wa Banu Israil na katika wale ulul azm, mitume tano wale bora zaidi, alipokuwa akienda kuzungumza na Mola wake, Mwenyezi Mungu alikuwa akimteremshia Nabii Allah Musa alayhi salam wahi, anamwambia aende sehemu fulani mathalan. Alipokuwa akienda katika miqatu rabbihi. Na hili pia kabla sijaendelea, kuna baadhi ya watu wanaoitakidi kwa Mwenyezi Mungu ana sehemu. I'tiqadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa ndio itikadi ya Al-Qur'ani ni kwamba Mwenyezi Mungu munazzahun anil makan, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutakaswa na sehemu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu hana mfano wa kitu chochote, hafanani na chochote, na yeye ni msikivu na ni muoni. Hivyo Mwenyezi Mungu hahitaji mbingu, hahitaji ardhi, wala hahitaji sehemu yoyote ambayo kwamba inaweza kumweka yeye ndani yake. Kwa sababu ukisema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, kama itikadi za Manaswara, wao wanaitakidi Mungu yuko juu kule, kuna ofisi ya Mungu kule. Tuko vizuri sana. Mbingu tutakwambia ni kiumbe na kina mwanzo wa kuumbwa. Kizungumza arshi ni kiumbe kiliumbwa, manake zamani huko kilikuwa hakiko kisha kikaweko. Sasa ukisema Mwenyezi Mungu yuko ndani ya mbingu, swali litakuja, kabla ya kuumba Mwenyezi Mungu mbingu alikuwa wapi? Ukisema Mwenyezi Mungu yuko ameketi ndani ya arshi, subhanallah, kabla hajaumba arshi alikuwa wapi? Na sisi tunaambiwa kwamba siku ya Kiyama hizi mbingu zote zitavunjwa vunjwa, ardhi zote zitavunjwa vunjwa, itakuwa hakuna kitu. Ardhi, mbingu zote zitabadilishwa, itakuwa si hizi. Wakati mbingu itakapoondolewa, wakati ardhi itakapoondolewa, atakuwa yuko wapi? Kwa hivyo tunarudi kule kule ya kwamba Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema tafakkaru fi ala'illah, tafakarini katika neema za Mungu, wala tatafakkaru fi dhati llah, wala msitafakari dhati ya Mwenyezi Mungu.
Na Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alisema alipokuwa akimzungumzia Mwenyezi Mungu, al-ajzu anil idraki idrakun wa talabu lidraki ishrakun. Al-ajzu anil idraki, kushindwa kumwelewa Mwenyezi Mungu ipasavyo, idraku ndiko kumwelewa kwenyewe. Allahu akbar. Turudie tena, al-ajzu anil idraki idrakun, kushindwa kumwelewa Mwenyezi Mungu ipasavyo ndiko kumwelewa. Wa talabul idraki ishrakun, na ukitaka kumtambua Mwenyezi Mungu kwa akili zako, hiyo ndio shirki yenyewe hiyo. Kwa maana ukiambiwa laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wa kitu chochote, wewe unaweza kutasawar katika akili yako kitu ambacho kwamba hakina mfano? Bila shaka huwezi. Ndipo ulamai wetu Ahlus Sunnah wal Jamaa katika elimu ya aqida wakatuambia kwamba wa kullu ma khatara bibalika fallahu ta'ala munazzahun an dhalika. Wa kullu ma yakhturu an balik, kila kinachopita katika fikra zako kumuhusu Mwenyezi Mungu, fallahu ta'ala munazzahun an dhalika, Mwenyezi Mungu mwenye kutakaswa na hicho. Ukisema Mwenyezi Mungu yuko hivi, la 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 la. Ukisema yuko hivi, la la la. Kwa hivyo mwisho tafakkar viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hata Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'ani alipotaka kutusafirisha sisi kwenda kumtambua, hakujizungumza yeye kama yeye, la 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 la, amezungumza viumbe vyake. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Mwenyezi Mungu azungumza na viumbe. Nyinyi viumbe ambao kwamba munapinga uwepo wangu, hivi hamwangalii na mkatafakari namna ngamia alivyoumbwa? Kiumbe kinaweza kuhifadhi maji safi ndani ya mwili wake. Kiumbe kinaweza kutembea kwa muda mrefu pasi na kula. Kiumbe ambacho kwamba kinaweza kutembea katika majangwa yale, na wale nyoka wanaojificha chini majangwani kule, nyoka hatari, hawezi kumdhuru. Na ndio hiyo siri mkiambia kwamba ngamia ni safinatu sahara, jahazi la jangwani, kwa sababu wanyama wengine hawezi kusurvive. Huwa kuna nyoka kule chini majangwani kule, kuna nyoka wanajificha, nyoka hatari sana, kimdunga farasi, akimdunga punda anakufa. Lakini ngamia peke yake, wale nyoka wakimwona ngamia wanakimbia. Ngamia wale majani ambayo kwamba yana miba yale, yeye anakula ile kama unavyokula chocolate, laini kabisa. Yani afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hamuangalii huyu ngamia alafu kisha mkafikiri nani aliyemfanya hivi kama sio Mwenyezi Mungu. Wa ila samai kaifa rufiat, mbingu zilivyoinuliwa. Wa ila al-ardhi kaifa sutihat, namna ardhi ilivyotandazwa na maajabu yake. Ardhi hii hii moja, hapa kuna maji tamu, pale kuna maji chumvi, pale kuna mafuta ya taa, pale kuna petroli, pale kuna nini. Ni hii hii ardhi. Nani ambaye kwamba aloweka hizi partition katika hii ni ardhi? Asiyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipotaka binadamu amjue, amezungumza neema zake na viumbe vyake, kwa sababu wewe huwezi kumfikiri Mwenyezi Mungu ukaweza kumwelewa. Nafsi yako yenyewe ambayo kwamba iko ndani yako huwezi kuitambua. Je, utamtambua aliyoumba hiyo nafsi? Allahu Akbar. Kwa hivyo ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo bila sehemu, wala hahitaji sehemu. Wala usiseme Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu. La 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 la, pia hiyo ni makosa. Kwa sababu ukisema yuko kila sehemu, maana yake anahitajia sehemu. Na kitu kinachohitajia sehemu sio kiweza, maana yake ile sehemu ukiondosha itakuwa hakina sehemu ya kuketi. Haya ni mambo muhimu sana katika elimu ya itikadi. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema Mwenyezi Mungu alipoenda kule katika ile Mi'raj, usiku wa Mi'raj kule alienda ofisini kwa Mungu, Mungu yuko kule ndo alienda kumpa zile swala tano. Subhanallah. Hii ni makosa kabisa. Kwa sababu ukisema hivyo tutakuuliza Nabii Allah Musa alayhi salam alipoambiwa aende kule Turi Saina, ndipo akapewa yale maamrisho. Ehe, kwa hiyo Mwenyezi Mungu yuko Turi Saina. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam baada ya kukorofishana na watu wake wakasema tutakufukuza sisi. Nabii Allah Ibrahim alipohama pale alisemaje? Inni dhahibun ila rabbi sayahdin, nyinyi kama mmenikataa mimi naenda kwa Mola wangu ataniongoza, atanipa mwongozo. Akienda Baitul Maqdis, kwa maana Mwenyezi Mungu yupo Baitul Maqdis. Mtume katika hadithi anasema Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidu, sehemu ambayo kwamba mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake ni sehemu akiwa amesujudu, kwa maana Mungu yuko pale. Mwenyezi Mungu hayuko sehemu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu anaweza kumpa maamrisho mtume wake sehemu aitakayo yeye. Anataka akakupe maamrisho mbinguni, atakupeleka. Anataka uende wapi, Turi Saina, nenda. Kwa hivyo haya ni maelezo muhimu sana tunapozungumza kadhia kama hizi. Sasa Nabii Allah Musa alipokuwa akienda kule Turi Saina na watu wake alikuwa ameongozana nao, Nabii Allah Musa alikuwa anatembea haraka haraka sana, akawa yuko mbele kule, alafu watu wake wako nyuma. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Taha akimzungumzia Nabii Allah Musa, wama a'jalaka an qaumika ya Musa, ni kitu gani kilichokufanya uwe haraka sana ewe Musa uache watu wako nyuma? Mbona unatembea haraka sana watu wako uliotoka nao umeacha nyuma? Qala hum ulai ala athari, akasema ya Rabbi, hao watu wananifuata mimi hao. Waajiltu ilaika rabbi litardha, ya Rabbi, mimi nakuja mbio kwako ili uniridhie, natafuta radhi zako. Ndio kitu kinachonifanya mimi niende mbio, nakuja mbio kutafuta radhi zako. Huyu Nabii Allah Musa anaenda mbio kutafuta radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu. Sasa rudi katika surati Al-Baqara. Katika Al-Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia tukio zima la kuhamisha kibla cha Uislamu kutoka Baitul Maqdis Palestine kwenda Makka. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Qad nara taqalluba wajhika fis samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Allahu akbar. Qad nara taqalluba wajhika fis samaa, hakika tumeona kuzungusha zungusha uso wako juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali anaangalia juu kama ishara ya kumwambia Mwenyezi Mungu, hawa watu wananyanyasa kwa kuwa wanaelekea Baitul Maqdis. Mayahudi walisema, wewe unatukhalifu sisi katika dini yetu alafu unafuata kibla chetu. Wapi na wapi bwana? Wewe bado. Yale maneno yakawa kimtia dhiki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, hakika hakika tutakuelekeza kibla ambacho kwamba utakiridhia wewe. Yaani Mwenyezi Mungu anafanya jambo la kutoa kibla kutoka Baitul Maqdis kwenda Maka kwa ajili ya kumridhisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule Nabii Allah Musa alayhi salam anaenda mbio kutafuta radhi za nani? Za Allah. Unaona kuna uwiano baina ya watu wawili hao? Hakuna uwiano. Huyo ndo nani? Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hadithi anasema iliyopokelewa na Bukhari na Muslim, utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. Allahu akbar. Nimepewa mambo matano ambayo kwamba hakuna nabii yoyote aliopewa kabla yangu. Jambo la kwanza, nusirtu birru'bi masirata shahri, nimenusuriwa kwa hofu mwendo wa mwezi mmoja. Nini maana yake? Nini maana ya kuwa mtume alinusuriwa kwa hofu kwa mwendo wa mwezi mmoja? Kwa maana mtume alikuwa akiwaendea watu kabla hajawafikia kwa muda wa mwezi mmoja, kabla hajawafikia kwa masafa ya kutembea mwezi mmoja ndio ili wafikie, tayari wale watu wanaanza kushikwa na hofu, wanashikwa na hofu ya ajabu. Hata anapofika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hata kama walikuwa wamedhamiria jambo baya, wanakosa kabisa nguvu za kumkabili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nusirtu birru'bi masirata shahri, ndipo unaposhikamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha yako, hakuna kitu chochote ambacho kwamba kinaweza kukutisha, si sihiri wala si ufakiri wala si chochote kile. Ushashikamana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wewe ile nusura itakupata. Nusirtu birru'bi masirata shahrin waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, na ardhi imefanywa kwangu mimi kwamba ni sehemu ya kusujudia na ni sehemu ambayo kwamba ni tohara. Huko nyuma ilikuwa huwezi kufanya ibada ya swala isipokuwa katika ile nyumba ya ibada ambayo kwamba mlopangiwa. Huwezi kuswali nje kama sinagogi kama nini, huwezi kufanya ibada nje hapo. Ilikuwa ni taklifi kubwa sana. Upo mashambani huko, ukifika muda wa ibada lazima ufanye mbio uende sehemu ya ibada. Lakini sisi alhamdulillah, ardhi yote ni sehemu ya kuswali, popote pale unaweza kuswali. Waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura wa uhillat liya al-ghanaimu wa lam tahilla li ahadin qabli, Nimehalilishiwa ghanima na hazikuwa zimehalalishwa kwa yoyote kabla yangu. Yani kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika sheria zilizopita ilikuwa mkipambana na maadui, zile ghanima mnazozipata hairuhusiwi kuzila, zile zinaenda zinawekwa sehemu, moto unakuja unazichukua, tayari ndio mshakubaliwa hiyo. Lakini katika sheria yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahalalishiwa ghanima. Mkipata zile ghanima zitasaidia maendeleo ya Uislamu. Uhillat liyal ghanaim wa lam tahilla li ahadin qabli. Hii ni kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana daraja yake kipekee. Kisha akasema wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khasatan wa bu'ithtu ila an-nasi kaffa. Na mitume kabla yangu mimi walikuwa wakitumilizwa kwa watu wake tu. Kwa kama umetumilizwa kwa watu wa Dar es Salaam, Dar es Salaam tu, watu wa Dodoma, Dodoma tu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da'wa yake ikawa ni da'wa amma, ni da'wa ambayo kwamba imeenea watu wa mataifa yote wanalazimika kufuata da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhasil, hii ni riwaya ambayo kwamba inakazia yale tuliyosema kwamba wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna famil ani shiqaqi waman takum bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi. Anasema hivyo al-Imamu al-Busiri katika burda yake. Anasema katika burda, mtu ambaye kwamba waman takum bi rasulillahi nusratuhu, mtu ambaye kwamba nusra yake ataitaka kwa mtume, yani kwa kushikamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, intalqahu al-usdu fi ajamiha tajmi, atakapokutana na simba katika kichaka chake, basi yule simba atajificha, atamuogopa yeye, atamkimbia. Wanasema ulama, lao mtu huu beti atauandika, tabandike katika nyumba yake na akausoma kwa yakini kabisa, basi mtu anapokuja katika nyumba yake anaona simba tu anakimbia. Na wanasema utakapokutana na simba ukausoma huu beti, waman takum bi rasulillahi nusratuhu intalqahu lusdu fi ajamiha tajmi, wasema yule simba anakukimbia. Wallah, uqsim billah wa rabbil kaaba, waman takum bi rasulillahi nusratuhu intalqahu lusdu fi ajamiha tajmi. Si simba ama mafisi ama mfano wake. Nitatolea kisa kimoja cha mmoja katika ulamai wa kisufi ambaye kwamba alikuwa ameshikamana sawa sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu moja inaitwa Harar kule Ethiopia. Ethiopia kuna sehemu moja inaitwa Harar. Ni sehemu ambayo kwamba imetoa wanazuoni wingi, imetoa mawali wingi sana. Ile sehemu ni kama sehemu zingine za Afrika, kuna mafisi na kuna nini. Yaani kijiji ambacho kwamba hakiko mbali sana na misitu. Kwa hivyo kuna baadhi ya mida mafisi wanakuja na mfano wake. Yule walii alikutana, aliwaita simba, acha aliwaita fisi wa ile sehemu. Fisi ni wingi sana. Alipowaita fisi wa ile sehemu, angalia watu Mwenyezi Mungu, waman takum bi rasulillahi nusratuhu intalqahu al-usdu fi ajamiha tajmi. Akachukua kiapo kutoka kwao ya kwamba wasimdhuru mtu yoyote katika kile kijiji na waishi kama wanavyoishi paka na mfano wake. Yaani wakija mjini mida ya jioni wasimdhuru mtu yote, na wale vile vyakula vilivyobakishwa na mifupa na mfano wake. Wasimle mnyama wala wasimle binadamu. Basi aliwaita katika zawia lake. Wallahi, kuanzia wakati huo Harar, Ethiopia, mpaka sasa hivi ninavyozungumza, hiyo sehemu fisi wanaishi kama wanavyoishi paka. Wallahi. Yaani fisi wanaanza kuja mijini ile mida saa 12 mpaka saa 1 mpaka mida ya alfajiri wanakuwa wanazagaa kule. Basi huwa wanakuja mara nyingi kwenye ile zawia lake pale, wanapewa chakula, wanazunguka, mtu kama ana chakula anawapa, yani nyama hii unawapa, wanakula hivi kama kawaida, fisi fisi fisi. Na hiyo sehemu wametoka wanazuoni wakubwa. Katika wanazuoni waliotoka hiyo sehemu ni Sheikh Abdullah Al-Harari. Sheikh Abdullah Al-Harari ni katika wanazuoni waliotoka ile sehemu. Na mimi na ndugu zangu ambao kwamba wanaishi hiyo sehemu, niliwauliza vipi hiki kisa tunaambia hivyo, wakasema ni kweli kabisa. Ni kweli hilo tukio lipo na sisi tunaishi hivyo tunayaona. Na mara nyingine kaja nikaona kwenye Al Jazeera wakaja wakafanya kipindi kuhusu Harar, wanaita kama unwani ninavyokumbuka, Harar baladul ulama wal awliya, kitu kama hivyo.
Basi katika kueleza matukio yale ya kile kijiji cha Harar, wakaeleza hili tukio, na mmoja katika wale waliokuwa wanaendesha kile kipindi akaenda akampa fisi kabisa hivi nyama akala, yani kama paka vile. Angalia mawalio Mwenyezi Mungu, angalia watu walioshikamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata ziko picha nikatumia za baadhi ya rafiki zangu mashekhe ambao kwamba walikuwa wameenda kule, hivyo fisi kabisa wamekuja hivi, anawapa nyama wanakula. Nasema na kila mwaka katika ile zawia lake, wakati wa kufanya hauli yake, huwa wanakuja fisi pale, wanakusanyika, wanachinjiwa, wanalishwa, wanakula kama paka na wanyama wengine. Waman takum bi rasulillahi nusratuhu intalqahu al-usdu fi ajamiha tajmi. Unajua kuna baadhi ya mambo tukija tukizungumza hivi, mtume ni hivi, ukishikamana na mtume hivi, ikiwa hivi. Kuna baadhi ya watu wanaweza kuona kama nadharia tu za kina Aristotle na kina Plato na kina Socrates, kama nadharia za falsafa tu, lakini ni mambo yako, uhalisia uko hivyo. Wewe ingia katika mtandao tu, andika hii anwani Harar Baladul Ulamai wal Awliya katika Al Jazeera, utaona hicho kipindi kitakuja walichofanya kuhusiana na mji ule wa Harar, na hicho tukio watakueleza hivi kwa vitendo kabisa mawalio Mwenyezi Mungu na masufi ambao kwamba walomshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam upeo wa kumshika. Huwezi kufika kwa Mwenyezi Mungu mpaka ushikamane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huwezi kuenjoy katika hii dunia, lazima ushikamane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unajua katika maradhi ambayo kwamba yalioenea sana ni maradhi ya ugonjwa stress. Stress haziwezi kuondoshwa yani kwa cheo au kukumiliki vitu vingine. Kuna vitu fulani ambavyo kwamba pia pamoja na vitu vingine ambavyo kwamba vinachangia kuondosha hizo stress. Katika mambo hayo aliyoitoa Mtume Mwenyezi Mungu katika Qurani, dawa aliyoitoa ya stress na mawazo na mafikra mingi ni dhikrullah. Ni nini? Dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Jueni na zindukeni, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu ndio nyoyo zinatulizana.